Na mtazamaji, na kukaribisha katika majadiliano ya siku ya leo, ikiwa ni taarifa kuu. Tumeshuhudia mengi yakitendeka katika wiki hii na mwanzo wa wiki hii, tukiona kwamba kumekuwa na vurugu, pia kumekuwa na cheche za maneno ambazo huenda zikazoa vurugu hapa nchini, na hata wanasiasa kupigana wazi mbele ya umati wa watu, wakati ambapo kulikuwa na mazishi ya babake naibu gavana wa Kisii Joash Mangi. Pia tumeona Rais Uhuru Kenyatta akiwa na mkutano pale Sagana, akiwa akiwashirikisha wote ambao ni wanasiasa kutoka Mlima Kenya. Hayo ni baadhi tu ya mambo mengi ambayo yanazidi kutendeka hapa nchini. Kwa hivyo nakukaribisha tunapopeperusha matangazo haya wazi kwako katika mitandao ya kijamii. Pale Facebook tunapatikana Look Up TV na katika Twitter tunapatikana @LookUpTV. Pia unapata nafasi nzuri katika kuboresha basi matangazo yetu ili kwamba uweze kutoa mchango wako. Tuma ujumbe wako katika nambari ya simu ambayo ni 20374 ambayo utapata nafasi ya kutoa mchango wako ili kwamba tuweze kujadiliana pamoja. Na katika station zetu basi, tukiwa tunazungumzia kuhusu mseto wa siasa, tuko naye Tony Mugira ambaye ni kijana ambaye pia wakati mmoja amegombea katika wadi pale Meru, katika kaunti ya Meru. Karibu sana.
Asante.
Pia tuko naye Jan Maobe almaarufu anajulikana sana kama Frank. Frank, karibu sana.
Asante sana.
Ningependa tuingie katika mjadala wa siku ya leo. Swali kwako Tony Mugira, kwamba umemwona rais akiwa na wanasiasa pale Mlima Kenya kwa siku ya nne sasa, na mkutano huo umekuwa ukishirikisha wale ambao wanaegemea sana ule mrengo wa Kieleweke. Wamekuja pamoja, tukigundua kwamba kulikuwa na wanasiasa ambao ama wabunge ambao kama zaidi ya 40 ambao waliweza kumwandikia rais wakasema kwamba hakuna ushawishi mkubwa wa BBI Mlima Kenya. Na tumemwona sasa rais akiwarai na akizungumza na wale ambao ni viongozi wa pale ili kwamba kuwashawishi waweze kuikubali ile BBI na kuifanyia umaarufu. Je, unaona kwamba ni kweli kwamba Mlima Kenya unatoka pale kwamba umaarufu wa BBI unazidi kudidimia?
Asante sana kwa hilo swali. Kwanza kabisa ningetaka kusema ya kwamba Rais Muigai Uhuru Kenyatta kwenda kutembelea wanamlima pale Sagana ni jambo mzuri, kama vile mtoto anaweza enda tu kwa wazazi wake, unaona, ni jambo mzuri, lakini kwa taarifa ambayo ilikuwa inaenea kwamba kuna wabunge waliandika na kusaini kusema ya kwamba katiba BBI haina umaarufu, kuna kaukweli na pia kuna kauongo. That's what I can say because my friend, as you can see, kuna watu wana support BBI and they're not supporting BBI, but I think the approach ndio mbaya, the approach ndio mbaya and the priority is not good. And considering that wanamlima wanajivunia kuwa na rais, so wanaona jinsi ambavyo BBI imetumika katika kufanyia umaarufu katika Mlima Kenya, wanaona ya kwamba it is not still complete for them because they have their own president. So I think maybe wanataka kukuwa na rais kwa undani, wajivunie kuwa huyu ni wetu na tunafaa tupate maelezo zaidi kuhusu BBI ili tuweze. So pia tunaweza sema ni arrogance for some MPs na pia wengine ni ukweli, but all I know what you can conclude is that mimi kivyangu nimesoma BBI, lakini nahofia sana watu ambao hawajasoma kwa sababu naweza enda niwadanganye, naweza enda, that's why I'm insisting ni vizuri kwanza rais na support team wange put more effort to the people of Mount Kenya to read and be supplied, because kuna hiyo pride, this is our president and we need more out of him, you see. So some MPs feel that they have been left out in this mobilization process, so they find their only way of criticizing this is by signing.
Sasa umekuwa ukizungumzia kuhusu priority ama ile ambayo ni nafasi ambayo haijapewa ama pengine haijapewa kipaumbele.
Yeah.
Unapoiangalia hii BBI kwako wewe Unaona kwamba ni nini kingepewa kipaumbele ambacho sasa wewe ungesema kwamba hapa sasa kwamba amezungumzia hili basi tuko sawa, kwa sababu umesema kwamba kuna priorities ambazo hajapewa.
Very good. Very good. Ukiangalia katika nchi yetu, si eti BBI ni mbaya. Nimeisoma na iko na mambo mazuri, lakini it is not a priority for now because for us youths tumeambiwa tutapewa tax free period, eh? But we are not sure about that because kuna promises mingi tumeambiwa. The government has been there but they have not been implemented, so how sure are we? Tumeambiwa that students, those who are in universities, they will be given a waiver for HELB for 4 years until they get jobs, but we are not sure. So for me, naona ni vizuri kwamba we doesn't need BBI for us to pay HELB, but what we need is job. They can create more jobs for us. We doesn't have problem with paying HELB. We can pay it even with one year as long as there is job. So ndivyo nasema kuna mambo mazuri na pia kuna mambo mabaya, but it is not a priority for now. We have striking doctors that they are not paid. We have hunger striking counties and a lot of things that are affecting our nation, but still you can see MCAs are being given money. Please, it is good, but that's not a priority as per now. That's what I can say.
Kwa hivyo kwako wewe BBI haifai kupewa kipaumbele kwa sasa. Je, Frank almaarufu Frank, eh?
Naam.
Yes.
Lakini jina yako Maobe huyo.
Yeah.
So, unaona kwamba ulipo shuhudia mkutano ule, ulipouangalia, unaona kwamba ni kweli rais amepoteza ule ushawishi pale Mlima Kenya, na pia ndio sababu umemwona kwamba ameitisha wale wote ili kwamba aweze kuzungumzia mambo ya BBI, na ukigundua kwamba huyu amezungumza kwamba kwa sasa BBI haifai kupewa kipaumbele, kuna mambo mengi ya kushughulikia.
Unajua Uhuru Kenyatta ni mtoto wa Central Kenya. Kurudi nyumbani, alirudi nyumbani kama mtoto wao. Unaona? Hakufanya makosa kurudi huko. Na kitu ingine, ukiangalia BBI, document ya BBI vile ilivyo saizi, ukiangalia BBI na usome kutoka chapter 1 mpaka chapter ya mwisho, watu wenye wanaenda kubenefit wengi ni watu wa Mlima Kenya. Kwa maana ukiangalia hata zile constituencies ambao wamepatiwa ni nyingi hata kuliko wengine. Unaona? Means more resources zinaenda kuingia kwao. But ukiangalia vijana hao majamaa wenye wamesimama that they are fighting the president, eti BBI haiko popular in Central Kenya. Si eti wana fight president BBI haiko popular. Ni wanataka pesa. Wamezoea zile handouts zenye wamekuwa wakipatiwa. Wameona president hana pesa ya kuwapatia. The best thing ni kuanza kulialia ili president awaite. Na ningependa president asimame na ule msimamo. Hakuna pesa za kuwezi kupatia watu handouts. Kama yeye mwenyewe na familia yake ameamua ya kwamba ni BBI, ni nani akatae? Unaona, kama hao MP wamesema hao hawataki BBI, waachilie vijana, kwa maana kura ziko kwa wananchi, waachilie wananchi waamue. Huwezi ukasimama uanze kuongea ati mimi nimeenda nimefanya research eti watu wamekataa BBI. Ulikuwa unakunywa pombe yako na ulikuwa unakunywa nyama yako mahali fulani, na hiyo ilikuwa Christmas. Ukasikia mlevi mmoja akisema sisi hatutaki BBI, waanza kuegelea wengine eti hawataki BBI. Kitu ningependa kusema ni wengine wanasema that saisi si BBI si priority. Eti kuna striking ya madaktari, kuna walimu wanataka kulipwa, sijui kuna COVID-19. Of course, siwezi nikakataa kuna COVID-19. But hii ni kitu ambayo imekuja ikatupata. Unaona? Na imekuja imepata BBI ikiendelea. COVID-19 imekuja last 2019. BBI ilianza 2018. Unaona? Hiyo ndio mwanzilishi mkuu, yani huo ndio mwaka ambao BBI ilianza. So hatuwezi kusema that juu BBI, yani COVID-19 imekuja, tuachane na BBI because COVID-19 imekuja. Kama ni kufight hizi vitu zote tu fight because Kenya, wacha nikwambie, Kenya iko na pesa. Matumizi ndio hatujui. Ukiangalia sasa uende kwa barabara, zile kazi zenye zinatembea watu wakilia hawana pesa, lakini kazi zinatembea kwa barabara, which means Kenya iko na pesa. Matumizi ndio hatujui. Kama ni kufight COVID-19, to fight COVID-19 kuna pesa yake. Kama ni BBI kuna pesa yake. Kama ni madaktari wapatiwe pesa warudi kazi. Kama ni mwalimu warudi kazi wafanye kazi. But BBI imekuja at the right time. Hii ndio wakati tunastahili kukomboa Kenya na BBI. Ukiangalia document ya BBI, mimi nimeisoma, si eti sijaisoma.
Wakati maybe umepata accident, umepelekwa hospitali, unasikia uchungu kabisa, umesikia uchungu, unastahili kufanyiwa operation ndio udungwe shindano ya kupunguza uchungu, ama unadungwa shindano ya kupunguza uchungu ndio ufanyiwe operation? Mimi najua unastahili kudungwa shindano ya kupunguza uchungu ndio ufanyiwe operation. Shindano ni BBI before tufike 2022.
Sasa wewe kama kijana, mbali na kuwa kwamba wamesema kwamba kutakuwa na ile ruhusa ya miaka 7 kwamba usije ukalipa ile kodi, na pia baada ya ile HELB kutakuwa na hiyo ambayo ni waiver. Lakini je, kuna nafasi zaidi ambayo kama wewe kijana umepata pale ndani ili kwamba uweze kuipigia upato pale?
Hakuna.
Mimi kwa kusoma BBI, tumesema hiyo BBI ama document ya BBI inasema vijana watapatiwa waiver ya 7 years na maybe wapatiwe resource ya kuwa after umemaliza shule upate resource ya kwenda kuanza maybe biashara, yaani upate pesa ndio uanze kulipa hiyo loan yenye ulikuwa nayo. Na ukiangalia maybe tuongelee mambo ya 35% kwenda kwa counties. The more resources zitaingia kwa county, unaona pesa zingie, maybe zimeingia Turkana County. Mimi napendanga Turkana, kuongelea Turkana County juu ndio iko na shida hapo, ndio uongozi inastahili kurudishwa. Unaona, ipatiwe pesa vijana wa Turkana County, maybe pesa ziingie kwa walimu ama shule zianze kutengenezwa, vijana waingie shule. By the time kijana anamaliza shule, anaingia shule ingine, maybe ameingia secondary na kuingia university, atapata pesa zishaingia county, na akiingia maybe akianza kuanza biashara yake atapata pesa maybe kwa loans zenye zitamsaidia.
Lakini
Like now sasa ukiingia kutafuta loan hautapata. Kwanza kuingia kutafuta loan hautapata loan yenye inaweza kukusaidia.
Sikiliza, serikali ama katiba yetu imepeana asilimia 15 ya rasilimali iweze kwenda katika kaunti mbalimbali hapa nchini, na kufikia sasa hatujafikia asilimia 15, na sasa wamesema kwamba ni asilimia 35 zitakuwa zikienda.
Nikuulize, nataka kukuuliza juu ni swali umeniuliza na mimi nataka kukuuliza. Kama ni asilimia 15 saizi inapatiwana na unasema ichafikiwa, ni asilimia ngapi zinaendanga kwa kaunti? Ndio swali nataka unijibu kwanza. Ni asilimia ngapi ndio inaendanga kwa kaunti? Juu ni 15 na mimi najua ni 15 inaendanga. So kama hiyo 15 inaendangi, ni asilimia ngapi ndio inaendanga huko?
Kwa hivyo BBI haifai kupewa kipaumbele kwa wakati huu kwa sababu ya corona na kwa sababu ya mambo mengine.
Yeah. You know, two wrongs can never make a right. You know, it will always be wrong. Na sisi watu wa Mlima Kenya na wananchi wa Kenya, juu Kenya ni yetu si wote. Si eti BBI ni mbaya. Eh? The mode that they are using is bad. The form ama the method of sensitization that they are using is bad. Na mimi sipendi wale viongozi ambao they don't make independent decisions. Because for now, there is no leader who is making independent decisions, especially in the three arms of government. All the way from executive, judiciary, and legislature. They are making decisions out of fear. If I vote no for BBI, I might be impeached. DCI, EACC, you know, they are being intimidated. So you see, decision that they are making, they are making out of being hearing what they are being told.
Unajua nini? Unajua nini?
No, no.
Unajua nini?
Let me finish, my friend. Let me finish.
Ndio naambianga
Excuse me.
Uko na wakati, uko na wakati, uko na wakati, utakuja,
ndio na
Wait, wait.
uko na wakati.
Let me finish. No, no. So what I'm saying, BBI is not a priority right now. That's why we've been calling for a non-contested referendum. You see? At least it can wait. We sort out issues that are affecting Kenya. For now, elections are next year. Why don't we have normal elections with another ballot for BBI? Those who are wishing for BBI, to save money, number one, to save time, and to save political temperature that are being witnessed in the country.
Wanasema BBI ikuje pamoja na election ya 2022. I remember mimi wakati tulikuwa kuokoa katiba tukikusanya signature ya code 2013, 2014. William Ruto alikuwa anasimama na Aden Duale, walikuwa wanasimama kwa jukwaa wakisema hiyo Okoa Kenya iongojee 2017. Unaona? Iongojee 2017. Tukongojee hiyo 2017 ili hiyo Okoa Kenya ingishwe kwa vile walikuwa wanataka, haikuingia. Unaona? Saizi wanatuambia BBI ingoje 2022 ingishwe kwa election pamoja na election. Hatutakubali because hiyo kitu haitafanyika. Ndio next year tena tutafute president. Juu BBI ndio dawa ya next year election.
What I'm saying
Unasema nini?
here ni our leaders, eh? They need to tell us the truth. Because ukienda huko mashinani, wengine hata wajui what is BBI. You see? Creation of more seat, because mi nimekuwa nikiinteract na watu sana. By the way, I like spending more time with my people, listening to them, hearing to them. Ndio hata nilikuwa nauliza, we have so many youth wings in the government. We have not felt their impact in implementing ama doing the civic education for BBI. We have youth leaders, eh? We have youth classes. We have youth CS.
Ndugu yangu, ukisema that ina create more seats.
Let me finish. Let me finish.
Kidogo kidogo
Wacha
Excuse me.
kidogo
Excuse me.
nikujibu kidogo.
I will not allow us to lie.
kidogo kidogo, uko na nafasi.
I will not allow you to lie to us. No. What I'm saying, My friend, si tunasema BBI ni mbaya. Eh? But the people, I'm speaking for the people who are listening at Look Up TV right now. You see? Some of them doesn't know about this thing and they are being forced. Wanaona tu kwa TV, BBI, BBI, BBI. What I'm saying, if we can have more time, of which time imeisha because wanasema we have to vote for it. Na time imeisha. Unaona? What if we create more time?
Tuachane nayo kidogo tu.
Wacha nimjibu.
What if we create more time?
Kidogo.
What if we create more time? Tueleze watu vizuri. We print the pamphlets showing each and every articles. If it is the MCAs, because the MCAs are the people, the movers of development, the movers of development at the county level, they interact with more people. They use MCAs to popularize the BBI so that if it is voting, we vote. If it is bad, it is bad. But isikae like we are competing.
Wacha nimjibu.
Nakupatia
During 2010 referendum, 2010 referendum, the same guy mwenye anapinga BBI sasa, William Ruto, alisimama akasema that wananchi hawajasoma hii katiba mpaka kwa ground.
dakika moja tu.
Unaona, but katiba ilipita na saizi ndiye imemfanya kuwa deputy president, the first sitting deputy president under the new constitution, William Ruto. Unaona, but vijana walienda ground wakaambia wamama mashosho ya kwamba tunataka katiba mpya na ikapita. Na the same narrative yenye alikuwa nayo 2010 ndiye ameleta tena kwa BBI. Tena tukamshinda 2010.
Sasa ni wazi, sikiza, sikiza.
Ujue my brother, excuse.
Sasa ni wazi kwamba Uhuru Kenyatta alikuja wazi katika mkutano ule na kumsuta naibu wa rais. Akasema wazi kwamba naibu wa rais anatumia mambo ya wilbaro katika kuhamasisha wale vijana na kuwadanganya na kuwarai, ili hali vijana wanahitaji mambo mengi kama vile kazi na mambo mengine ambayo ya kufunguzi. Je, unaona kwamba sasa vile haya yote mazungumzo yalivyokuwa kwamba Rais Uhuru Kenyatta alikuwa na haki na kweli katika kuzungumza mambo hayo ili kwamba aweze kumsuta naibu wa rais?
Asante kwa hilo swali, kwa sababu kuna mwingine pia aliniuliza hilo swali. Dhambi ama makosa ya Mheshimiwa Rais, eh? Okay, what the president has done or the failures of the president is the same failures as the deputy president. No. So you can't love at one, you say I've achieved this. Let me finish.
Kidogo unaona kwamba wilbaro ndio tunayohitaji sasa hivi?
For now there is no any otherwise. Mimi sitalala njaa. Better nitumie hiyo wheelbarrow niende nibebe mzigo, nipate unga wa kupelekea watoto wangu.
Ushapata wheelbarrow yako wewe?
Ngoja, ngoja.
Ushapata? Uko nayo?
Mimi niko na wheelbarrow, kuna wengine hawana. That's why tunataka watumie.
Uko nayo. Ushapatiwa yako wewe.
Kidogo kidogo kidogo, tunazungumza na huyu.
Unaona?
Uko na wakati, zungumza.
Unaona? People are not the same. I'm not, by the way, I'm not a greedy person. Unaona? If I have a wheelbarrow, why should I have another one?
Zungumza nami, zungumza nami.
Why should I have two wheelbarrows? Kuna wengine hawana. That's why hustler narrative imeshika. Unaona? Wanasema we are empowering young people, we are empowering mama mboga, we are empowering everybody who needs to be empowered. Unaona?
Kwa hivyo wewe unaona kwamba wilbaro inahitajika kwa wakati huu, wakati ambapo tuko katika karne ya 21.
Ita depend na kazi ambayo wheelbarrow inatumika. Eh? Umekuwa katika kijiji ama mji, eh, na umebeba mizigo, eh? Of course tukisema wheelbarrow, kuna modern wheelbarrows kama mkokoteni, they are in the same category. Unaona? But these people, they have changed the wheelbarrow to come like something negative. But in real sense, walk here in Kibra, walk katika hizi These shanties, you are going to notice how people are embracing wheelbarrows because that is the same. These people are fond of making noise, eh? And we are sleeping on empty stomach.
Wacha nimjibu.
We want reality.
Wacha nimjibu.
We don't want to be lied to.
Wacha nimjibu.
Uko na nafasi, uko na nafasi.
Rais Uhuru Kenyatta, mahali popote huko, wakati ile statement ulitoa ilinifurahisha mpaka nikajipata nikipiga makofi. Kwa nini? Mimi graduate ambaye nimesoma, nimeshinda hata William Ruto kimasomo, akuje kunidanganya na wheelbarrow ambayo hiyo wheelbarrow, tairi hiyo ya wheelbarrow ama gurudumu ya hiyo wheelbarrow ni ya 400 400 bob. Gari yenye William Ruto anatembelea is worth 1 million. Amenileta wheelbarrow. Msichana wake ambaye anastahili kupatiwa wheelbarrow na yeye ni assistant ambassador Poland. Kijana yake ni managing director KenGen. But amechukua wheelbarrow ananiletea mimi ili anifumbe macho nimpatie kura 2022. Nikikumbuka 2013 wakati walikuwa wanazunguka Kenya mzima kutafuta kura, William Ruto alikuwa anasema aje? Sisi ni digital, tunataka uongozi wa vijana. Unaona? Akasema Raila Odinga na Kalonzo ni analog. Yaani kupatia, maybe by then kulikuwa na kazi kwa vijana. Kupatia kijana sirashi afagie kwa barabara ilikuwa analog. So akasema kijana mtapatiwa free internet, mtapatiwa simu, mtapatiwa cyber ili mfanye kazi kama digital. Tena ametokea wapi kuja kutuletea wheelbarrow kwa vijana ambao wamesoma?
But ukiangalia wheelbarrow pamoja na kazi mtaani zinafanana.
Hiyo sasa ndio nauliza, wheelbarrow na kazi kwa vijana kwa mtaani inafanana? Like mimi naongelea kazi kwa vijana ile ambayo ilikuwa 2013. Unaona, inafanana. Juu alikuwa anapigana hiyo juu ilikuwa analog. Sasa ameona tena hiyo analog ni kuirudisha kwa digital. So sisi ni vijana wa Kenya ni wajinga sana. Unawatwist vile unataka, unawapeleka digital, unawarudisha analog. Tena ikifika 2027 atasema ile yenye niliongea ilikuwa mbaya, sasa wacha niwapeleke digital ili kucapture mind ya vijana Kenya.
Okay.
Kuna nafasi.
Okay, sisi kama vijana na mahasla, we are appreciating somebody who is there for us. I remember this government, by the way, we supported it very much.
Kwa Kiswahili je?
Unaona? Walikuwa wanasema 10 yangu na 10 yako. Wakatu promise kutakuwa na kazi kwa vijana, wakatu promise mambo mazuri, sweet promises. But for now, none has been achieved.
Lakini mbona sasa Ruto ajitenge kufikia yale ambayo ni maazimio?
Because kwa sababu he is ambitious, anaangalia mbele, anaona chenye kiko mbele,
Lakini
Ona,
anaona
yeye si ni mmoja wa
ndugu yangu, hawezi akakuwa ambitious.
already it has failed.
kidogo.
No, hawezi akakuwa ambitious wakati hii serikali alikuwa part and parcel of that government.
Unaona? Wait, anaona already, excuse me, you'll have your time.
Kwa promise yeye ndiye alikuwa anatoa.
No.
Asante, uko na nafasi.
Yeah, thank you. So what I'm saying here, these brothers, they hand the government.
Yes.
They promised youths, because me, I'm speaking for the youths and the hustlers, kazi na mama mazuri, unaona? Lakini mambo ikaenda segemnege. But because Daktari William hapa anaona mbele, the future is very pregnant ama luminous. Eh? Anaona yeye atakaa hapa tu apewe maziwa kama mtoto mdogo, anaona ajitafutie. And the only way to redeem the spirit of these many, many youths is at least to empower them. Me, I'm a person who believes in humble beginnings. I know mama zuri huanza chini. Ameongea Ruto kuwa na gari, watoto wake kuwa na nini, hakuna mwenye angependa hizo. And we can't be at the same level, all of us. We start from at a point. Unaona?
But huwezi ukapatia graduate wheelbarrow.
What I'm saying, anajaribu.
Huwezi ukapatia graduate wheelbarrow na mtoto wako anatembelea gari.
Shikilia hivyo, shikilia hivyo, shikilia hivyo kidogo, tushikilie hivyo kwa sababu tunaporudi tutakuwa tukizungumzia kuhusu dynasty na mambo mengine mengi tu ambayo yameweza kuzungumziwa katika siasa na uchochezi, pamoja na maneno ambayo tunazidi kuona kwamba yanaweza zoa furugu katika nchi yetu ya Kenya.
Unaona?
Tunachukua mapumziko kidogo, tunarudi.
Tani Your 50 bob into a million shilling investment. Changamka and Shinda Gari Chap Chap with Hometel. There's millions in shillings worth of prizes to be won. Send your 50 bob to paybill number 4040153 and get a chance to win 20,000 shillings daily. And each week, one person gets a chance to walk away with a Mazda Demio and another a Beth Mobility motorbike. Remember, the more times you try, you could be the winner of a fantastic Toyota Prado. Do not be left out. Send 50 shillings to paybill number 4040153, account name Look Up TV, and get yourself a Hometel lucky number. Changamka and Shinda Gari Chap Chap with Hometel promotion. For more information, visit www.shindagari.co.ke. Terms and conditions apply.
Je, ungependa kujua jinsi ninavyojizuia kuambukizwa au kuambukizana virusi vya korona? Ni rahisi. Mwanzo, ninaziendesha shughuli zangu zote za kikazi na hata za kibiashara kutoka papa hapa nyumbani kwangu. Baadaye, ninaitunza mwili wangu vyema kwa kuiweka katika hali iliyo sawa kupitia mazoezi ya mara kwa mara na pia lishe bora. Mwishowe, ninaungana na jamii yangu pamoja na marafiki zangu kupitia njia ya simu au mtandao ili kuzuia dhiki na upweke wakati huu mgumu. Kumbuka, haijalishi kama uko na virusi vya korona au la. Salia nyumbani, uokoe maisha.
Kibera slum. It's different and the biggest of its kind in Africa. With people drawn from different backgrounds, all united in their quest to beat the odds and change their lives. Amid a grinding poverty and neglect, theirs is a life driven by hope for survival, engineered by 3 P's: patience, passion, and perseverance.
Social Haberi. Talisa Luzengo.
Join us on Look Up TV as we shine a light on Kibera's untold stories.
Single-handedly, he risked and launched his unique cleaning company, 200 Degrees, here in Kenya, hoping that it would do as well as the branch in the United States. But a different experience slapped him hard.
I came back solo with a machine. This machine must weigh about 70 kgs. I was shocked to find we had 5-story buildings with no elevators in them. So I had to pull that machine. If somebody called me and said, yeah, come to Kileleshwa, I'm in this apartment, I would find I'd have to wheel up that machine on my own, and then get up there and I'd be gasping for air and then get to work.
And his persistence and excellence has had him fight stains in important rooms.
I got to clean Whitney Houston's travel bus. That was also something else. I also met during the Iraqi war, we had a four-star general, Brigadier McCurfy. And I remember we used to also go there and clean his home and stuff. I used to always want to clean the White House in the US, which I didn't quite make it, but I made it to State House, Nairobi, which was something for our profile, and it was quite exciting to get there.
But since great men spot opportunities in a crisis, the COVID-19 pandemic has steered his name even further as he expanded into the risky fumigation business.
I thought he was crazy. Why go out there and people are dying? He told me he wanted to go to the police station. I thought it was a good idea, but then I was telling him, no, you can't. This virus is going so much higher, so I wouldn't want him to risk it.
I think I'm looking towards retiring very soon.
Catch the full action this Wednesday, only on Humble Beginnings, right here on Look Up TV.
Karibu tena katika awamu ya pili mtazamaji, ambapo tumekuwa tukizungumzia kuhusu mambo mengi tu. Katika awamu ya kwanza tumekuwa tukizungumzia kuhusu mkutano wa Rais pale Sagana Mlima Kenya, akiwa na viongozi wengine wote kutoka pale Mlima Kenya. Pia tumekuwa tukizungumzia kuhusu kauli yake naibu rais pamoja na mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea katika wiki hii na ambayo pia yamekuwa yakitokea hata siku ya leo. Sasa hivi nakukaribisha basi katika awamu ya pili ili kwamba tuweze kujadiliana. Kumbuka kwamba majadiliano haya yanarushwa kwako katika mtandao wa kijamii wa Facebook pale Look Up TV na katika Twitter tunapatikana @LookUpTV. Pia unapata nafasi nzuri ya kuchangia unapotuma ujumbe wako katika nambari yetu ambayo ni arafa ambayo ni 20374. Tunaenda kwako Tony Mugira. Uone kwamba usemi wake naibu rais ambao amekuwa ukiutumia kwa muda mwingi sasa ambao ni wa dynasty, akisema kwamba kuna wale sasa wanaojiweza na wale ambao wasiojiweza, na akisema kwamba ama akichochea na kuwafanya kuhamasisha watu kwamba ni wakati wa wale ambao hawajiwezi na sasa hivi kuongoza ama kuchukua hatamu ya uongozi kwa mwaka unaokuja. Je, hizo ndio siasa ambazo tunaitarajia katika mwaka huu ama katika karne hii ya 21?
Okay, haya ni majina tu, lakini kuna ukweli pia. Kuna ukweli. Mwananchi wa kawaida kwa muda mrefu sana amesikia akiwa ameacha nyuma, lakini kukakuja na mtetezi ambaye amesimama na wao kwa njia hustler, kwa sababu huwezi enda kujiingiza mahali huja invitiwa, unaona? But now here there comes hustler, anasema anatetea the common mwananchi. So this, I feel, is a great opportunity for the commoners because everybody is interested in this seat, by the way. And hazijawekwa hapo ziambiwe hii ni za these respective people. Everybody who is willing can come and vie.
Lakini sasa naibu wa rais si maskini hata, ni mtu ambaye anajiweza.
But pia it is our time. Yeah, ni ukweli. That's why tunasema this is the time for us people, the common Kenyans who have been left out, especially in the national cake for long. We feel it is our time. And we are coming with the narrative hustler because they are the majority. Unaona? Nikiita mkutano hapa, ni watu wangapi watakuja na marange? Majority of them watakuja na pikipiki. Kwani kuna ubaya gani hustler akienda kwa MCA? Kuna ubaya gani hustler akikuwa the president, the majority of the people? Unaona? But pia we are misusing the hustler and dynasty narrative. Unaona? But I know the common mwananchi knows the truth and they will always stand with the truth. So to me, I think it is the time. It is the time for the common mwananchi to come now that we have a father guide. Na nikumbushe hiyo msemo tulikuwa tunatumia high school. Unaona? You have somebody who is holding your hand. Unaona? So it becomes very easy and we believe that it is going to be possible because venye tu nilisema, eh? The people will always sideline with the weak candidates. There is no way the people will stand with somebody who is pretending to be very strong, because some leaders are pretending to be strong, to be popular, but in reason they are not popular until they come on the ground. That's when you are going to notice wanajulikana and they have a crowd, and that's what people want. But also, I'm worried, but I know the will of people will stand. Just like in our Constitution, Article 1, where it says that the power of the people is sovereign, of which hatujaifeel Kenya and even Uganda, the power of the people is not being experienced, because we may even vote for the hustler, we may even vote for this common mwananchi, but the victory is going to be taken by the dynasty. And that is the narrative that we want to change in Kenya, because in Uganda we saw it. There is nothing like people's sovereignty, because if the people, I was seeing the results for Bobi Wine while they are counting.
Lakini wewe huoni kwamba hiyo kauli hiyo inagawanya wale ambao ni wa Kenya? Sisi wote katika misingi ya wale ambao wanajiweza na wasiojiweza. Na kama wewe kijana
Ambao wanachochea mgawanyiko huu wa wanaojiweza na wajiwezi ni viongozi wenyewe. Na napenda jinsi ulivyosema, wakati ambapo unaona viongozi wakipigana, ni dalili ya kuonyesha pia wananchi wanapigana. Kwa sababu mbona tupigane? Tunafaa tupigane na maendeleo, tupigane na development agendas, tupigane na mambo mazuri ya kukuza nchi.
Lamek, nataka kuambia ndugu yangu ya kwamba William Ruto is not a weak candidate.
kidogo.
Na msitumie hiyo ili kutafuta sympathy vote. Ukiangalia kwa wale viongozi ambao wako Kenya hii ambao wataleta upingamizi, unajua politics is about kukuja pamoja na squeezing, lakini si ile squeezing ya kupigana. William Ruto na Raila Odinga. Of course Uhuru Kenyatta yeye anatoka. So William Ruto is not a weak candidate vile mnataka kuiweka ili mpate sympathy vote. Kitu ingine, mmesema nani William Ruto ndio father guide wenu. Maybe inaweza kuwa ni ukweli na inaweza kuwa uongo. Kitu ya kwanza, mi najua mtu yoyote ambaye ni hustler si mtu mwenye anatembelea gari, maybe gari yenye iko na tairi kubwa kubwa, si mtu mwenye ako na chopa tatu kama William Ruto, si mtu mwenye ako na pesa ameweka nje New Switzerland like Muthama, Johnson Muthama. Ni mtu mwenye ameanza kazi yake, anaamuka asubuhi, anajua naamuka asubuhi na nduthi yangu, niingie pale mchengo, nitengeneze 200 yangu, jioni nirudi na maziwa kwa nyumba.
Wacha nimkosoe kidogo tafadhali.
Unaona?
Yuko na nafasi.
So hii kitu ya hustler versus dynasty, wacha tu tuambiane ukweli na sitaki kudanganya. Hii kitu inagawanya Wakenya kwa misingi ya ambao wako nayo na wenye hawana. Inagawanya aje? Juzi ukiangalia hapa, sijui ilikuwa Moi Avenue ama ni wapi, sijui ni nani aligonga nduthi ya mtu mwenye anajiita yeye ni hustler. Ile kitu yenye ilifanyika huko, walikuwa wanagonga hiyo gari wakisema we ni hustler, yaani we ni dynasty, mi ni hustler najitafutia. Kuna gari zingine zilichomwa hapa Thika. Hizo gari zilikuwa zinachoma zikiandikwa, wenye walikuwa wanachoma usiku, zilikuwa zinaandikwa dynasty, DX means dynasty. Unaona?
Maoni yako hayo, najua hayo.
Naongelea ile impact yenye imeletwa na hii kitu imeleta.
That's propaganda. Kuna clip ingine imetolewa pia Nigeria.
Ukiangalia kuna mtoto mwingine, na hiyo kitu naendelea kuirudia na nitairudia. Kuna mtoto mwingine alikuwa anataka kuua babake Kisii penye ninatoka. Wakati alikuwa anaulizwa alikuwa anasema babangu ni dynasty, mimi ni hustler najitafutia.
What I want us to do, my friend, please, humble request.
Hayo ni maoni yako ambayo hatuwezi thibitisha kwa mfano haya ambayo yanatoa.
Ni ukweli, ni ukweli. What I want us to do, as long as we are speaking about dynasty and hustler narrative na kugawanya watu, We need to know one thing, that if you've never born a child as a mother, you can never know the pain. Unaona? Anamcriticize naibu rais Daktari Ruto, anasema anaendesha magari. It is very bad. Mungu akinibariki, siwezi sahau mahustler wenzangu wenye walibaki huko. Kwa sababu mi naendesha. Nimekwambia we are not supposed to insult a breast that has gave you comfort.
Ndugu yangu, sikatai Mungu amembariki. Ngoja, ngoja kidogo.
No break a door. Pardon, pardon. Never break a door that has give you exit because you might use it again. No. So what I'm saying ni ati anaelewa because I'm very sure Ruto ashailala njaa.
Sikatai.
I'm sure wewe hujailala njaa. You will feel the pain.
Mimi nimelala njaa. Mimi nimelala njaa.
You will feel the pain of those people who are suffering.
Nimelala njaa.
Unaona? And that's the narrative that naibu rais anajaribu kutoa kwa wananchi. That pia yeye alikuwa hapo lakini kwa sababu amefika hawezi kataa.
Ndugu yangu, wacha nikujibu. Wacha nikujibu. Wacha nikujibu kitu moja.
Unaona?
Uko na nafasi lakini maliza tu.
So what nasema, hizi ni propaganda zinapropeliwa. This is the hustler, this is the, me, I know the life of deputy president from the start. I've read, I'm a reader of books. Unaona? Because I understand a good reader also reads. Unaona? I know the life. I've compared the life of Mheshimiwa Raila. I've compared the life of Mudavadi. I've compared the life of all those iconic leaders that we have and prolific leaders that we have. And they all have a different story, please.
Kiswahili.
No. But the propagandas that are being propelled by these brothers here, they are bringing division to our people.
Unajua mlininyang'anya
And the politicians are the key.
Kidogo, kidogo, alafu uko na wakati.
wakati wangu, mlininyang'anya wakati wangu. Mi nataka kusema hivi.
Jamani, uko na wakati.
William Ruto mnasema alilala njaa. Tunajua vile alipata shamba yake ya kwanza, tunajua vile alinunua gari yake ya kwanza. 2020 202, wakati Kenya mzima ilikuwa inataka mabadiliko, wakati mahustler wote walikuwa wanaangalia kwa mabadiliko, na kila dunia mzima ilikuwa ina feel now Kenya needs a change. William Ruto aliamua ku sideline na dynasty 202. Hiyo wakati hakukumbuka kuna mahustler wanastahili kupatiwa mkokoteni. Hiyo wakati hakukumbuka kuna mahustler wanastahili kupatiwa nduthi. Unaona? Akaamua ku sideline na dynasty. Ikifika 2013 wakati ilikuwa inastahili kabisa Kenya inastahili kukombolewa, akasideline na dynasty. Hakukumbuka kuna mikokoteni watu wanastahili kupatiwa 2013.
Dynasty ambapo sasa hapa ni Uhuru Kenyatta. Dynasty hapa sasa ni Uhuru Kenyatta nasema.
Yeye ndiye anasema Uhuru Kenyatta ni dynasty. William Ruto.
Ameweka into groups. Ameprofile wale watu wa dynasty, amesema the Kenyatta family, the Moi family and the Odinga family. Lakini 2013 alisupport the dynasty. 2017 bado badala ya sideline na mahasara, saizi ndiye amekumbuka ya kwamba sasa mahasara mi nimekalia hii kiti, nataka kwenda kuona vile nataka kuchaguliwa 2022, ni kujificha. William Ruto, wacha kujificha ndani ya mahasara. Toka we mwenyewe sema mimi nataka kura kama mimi mwenyewe kama William Ruto.
Point of correction.
Wacha kujificha ndani ya mahasara.
Point of correction. It's only a lazy person mwenye ataleta hiyo narrative wenye unasema ya dynasty. Eh? Hustlers work hard, my friend. Unaona? They are working hard. They don't depend on handouts, they don't depend on vitu za bribing.
Unaweza nionyesha ile working hard yenye William Ruto amework hard mpaka akapata mali yake yote?
Unaona? They work, and that's why they are coming up with a narrative hustler for empowering, not only, kuna so many youths, as we said earlier, we don't want to go there.
No, nionyeshe vile William Ruto amework hard vile amepata pesa yake.
Unaona? Wana spend sleepless nights without jobs. But there is that empowering nimesema, unaona? You need to work hard. You don't just become a dynasty like that. You graduate from hustler, unaona?
Ndio nimemuomba nionyeshe vile William Ruto amework hard until akafika sasa is a billionaire.
Haya basi. Sasa
Is living in the house yenye ni 1 billion. Atuonyeshe vile amefanya kazi yake from 1992 mpaka
sasa asante.
So for you, if you work now,
saizi.
Niko na nafasi sasa.
5 years from now, okay.
Kwamba tuachane nayo kidogo. Tumeshuhudia maneno ambayo yanaweza zoa cheche, cheche za maneno ambazo zinaweza zoa vurugu hapa nchini, na pia kumekwepo na hata vita hiyo jana ambavyo tuliweza kushuhudia kati ya Silvanus Osoro na Simba Arati wakipigana mbele ya watu katika mazishi ya naibu wa gavana wa kaunti ya Kisii, Joash Maangi. Waliweza kupigana pale mbele na vijana wengi waliweza kuhusika katika pale kusema ama kutoa kauli ambazo hazikuwa ni nzuri katika ama kupiga kelele katika matanga haya. Nyinyi ni vijana, je, mnaona kwamba hizo ndio siasa tunahitaji wakati kama huu?
Kwangu
Sahi, we are in the fourth generation. Everything is 4G, unaona? And it is going to be very unfortunate tukirudishwa katika zile siasa za chuki, ufisadi, unaona? It is very bad because for now people, by the way, we are living in a very prolific generation. We doesn't want, and if you bring chaos, we know you, we may not speak, but we will prove to you. No. For me, I think any leader who is causing chaos, who is showing such public incompetency through political intolerance, should face the law. Unaona? He or she should face the law because that is not the politics we want. Because it is very early for that, and it is not a good picture to our people. And as you said, ukiona viongozi wanapigana pia wananchi wanapigana. Tunapigania nini? Kuja tupigane na maendeleo ambayo tumefanya katika wadi zetu.
Kwangu mimi ningependa kuambia ama ningependa kuongea chenye kilifanyika jana, juu nilishuhudia ama niliangalia kwa TV, sikuwa huko but niliona kitu yenye ilifanyika huko kwa mazishi ya baba wa deputy governor wa Kisii County Joash Maangi. Ilikuwa kitu kingine mbaya sana. Walionyesha sura kwenda kwa wananchi mbaya, na mwenye alianzisha hiyo vita ama penye ilianzia, ile ni picha mbaya ya kuonyesha ya kwamba viongozi hawezi wakakaa ama milengo tofauti wisi kakaa kwa room moja na waliso ni pamoja. Unajua ukiwa UDA unajua wewe uko UDA. Ukiwa mimi nikiwa ODM ninajua kwa niko ODM. Saizi mwenzangu ako UDA na tunaliso ni pamoja. Mbona hao viongozi wasikae kwa meza moja walizo ni pamoja? Ilikuwa mazishi ya mtu, wange respect, na wanapigana mbele ya coffin ya mtu, na ni mtu amelala ndani, na ni baba ambaye amelala, alikuwa na sijui 82 years, ni mzee amelala hapo ndani na mnapigana mbele yake.
88.
Penye yako spirit yake unadhani inaona nini? So ile kitu yenye ilifanyika jana mimi sikubaliani nayo. Ilikuwa kitu mbaya na ilikuwa picha mbaya. Imagine hiyo kitu imeenda international, imeenda global. Yaani hata mzungu anaona hao watu wanapigana mbele ya coffin. Haikuwa kitu mzuri. So maybe wenye walianzisha na wenye wanataka kwenda kufanya, please, mkitaka kupigana nyinyi viongozi msihusishe vijana, endeni mkatafute field mkapigania huko.
Sasa tuachane na hayo kwa sababu nyinyi wote mweza kuwasuta wale ambao ni viongozi ambao waliweza kufanya mambo kama hayo, na huenda wakati unaokuja ama hata sasa hivi kukawa na uchochezi Maneno ambayo vurugu ambayo inaweza ibuka kutokana na yale ambayo tuliweza kushuhudia. Lakini katika mazishi hayo tulimwona kwamba naibu wa rais pamoja na kiongozi wa ODM alikuwepo Raila Odinga, na wote ukimwangalia Raila Odinga aliweza kusema kwamba Ruto asiweze kujitenga na kule ama kutofikia azimio ama azimio ya yale ya Jubilee, ya serikali ya Jubilee. Na Raila amekwepo katika handshake, na tumeona wabunge wake wengi hawajasimama kidete na kusuta serikali ambayo imekuwa ikiongoza.
Ndugu yangu
Kwa hivyo
Lamek, wacha nikujibu.
Sikiliza, sijauliza swali.
Wacha nikujibu hapa.
Kwa hivyo hata Raila mwenyewe hajawajibika katika kusuta serikali.
Sawa, wacha nikujibu. Jana niliona vizuri wakati au viongozi wawili walikuja pamoja. Hata niliona picha wao wamesalimiana. Ilikuwa picha mzuri kwenda kwa wafuasi wao. Kuna statement baba aliongea jana. Unajua William Ruto ni kama familia, bibi na bwana wako kwa nyumba, wamezaa watoto. Mtoto mmoja shule apitishi current. Alafu bwana ama bibi anakuja anaambia bwana, huyu mtoto anakufanana. Ili hali wao wote walikuwa pamoja kufanya nini? Kutengeneza huyu mtoto. Unaona? So William Ruto, baba alikuwa right. Amejitenga kutoka kwa serikali ya Jubilee government na alikuwa part and parcel of that government. Unaona? Ambayo imefail total. Mimi nasema Jubilee government imefail total. So William Ruto usitoroke, rudi Jubilee, mkasuluhishe mabadiliko yenu yenye kwa hapo ndani, mtengeneze government yenu, mko na 2 years. Kitu kingine umeuliza eti ODM haija yeah.
Mmekuwa mkishirikiana na serikali hata kuwatoa wale ambao ni viongozi na kuwabandua.
Wacha nikujibu hapo. Ukiangalia 2013 to 2017, zile scandal zote zenye zimejulikana, NYS, Kimwarer, sijui nini, zote zililetwa na nani? Na baba Raila Amolo Odinga. Wakati alikuwa anatoa hizo scandal zingine za maji ya Central, watu walikuwa wanasema baba sijui anatafuta popularity.
Mbona alinyamaza?
Si ndio nataka kufika hapo. Eti baba anataka popularity. Baba amesema hii, hamtaki serikali ya Jubilee fanye nini? Iendelee mbele. Unaonea Jubilee government juu uko nje hukupatiwa majukumu ya kuongoza Kenya. Ikafika 2013, yani ikafika 2017 baba akaamua, juu mmeniambia ya kwamba nilikuwa naonea kichungu, kinyongo. Nimeamua ili ile serikali mkuwa mnataka kuongoza, iongoze. Baba akawapatia time waongoze. Saa hizi tena wamerudi kusema mpaka mtu mwenye hajawahi support Raila Odinga, hajawahi jua hata ile karatasi ya Raila Odinga vile inaonekana, anakuja kusema that Raila Odinga alimbetray. Mimi mwenyewe ukiangalia mkono wangu nimeumia juu ya Raila Odinga. Hii mkono ukiangalia, tukitoa Raila Odinga wapi? JKIA hadi CBD, ile maandamano ya IEBC ya Issack Hassan yote mkono wangu iliumia huko. Lakini sikusikia vibaya hata baba amebetray. Vile alienda huko juu nilikuwa nataka amani. Wakashirikiana na ndugu yake wakashikana mkono, amani karudi Kenya. So siwezi nikasema that Raila Odinga amekataa kukosoa serikali. Alikuwa anaikosoa, wakamkosoa, ameacha waongoze Kenya. Ni nini wanalia?
Okay.
Mbona naibu wa rais ajitenge? Na unajua yeye ni naibu wa rais na serikali ni yao, mbona ajitenge kwa wakati huu ambapo anafaa kusimama na kuwajibika?
Okay. Swali nzuri.
Ikiwa hajafikia maazimio asakubali. Mbona ajitenge na yuko katika serikali?
Asante, asante. Asante Bwana Lamek. Na nimekuwa nikihimiza kwa muda mrefu ya kwamba ili nchi yetu isonge mbele kidemokrasia, eh? Tuache na siasa, hypocrisy politics, because here it's all about power interest and not people interest. Unaona? Na itafika at a point unaona pia wananchi wanaboeka tu, wana lose hope. But in the process of losing hope, unaona kuna wengine wanakuja na motisha ya kuwarudishia ile hope. What I'm saying, as far as Raila is concerned, Mheshimiwa Raila is the father of democracy and devolution, but he has also weakened this devolution. No. He used to criticize the government, and we used to know a lot of failures of the government sana.
He used to criticize the government, wanamcriticize tena.
Wait, no.
Kidogo, kidogo, zungumza kwa Kiswahili kidogo.
No. No. Alikuwa na criticize sana the government, serikali.
Anatoa siri ambayo mambo zenye zimetendeka ama mabaya, mpaka wananchi wakisikia wanashikwa na butwa kama hii mambo inaendelea na tuko na rais. Unaona? Lakini tangu tuone hiyo handshake, sijui ama ni handshake ya ukweli ni uongo.
Nataka nikuulize, before uende mbali, ndugu yangu,
Pardon, pardon. Unaona?
Kidogo uko na nafasi, ila uko na
Lakini wakati ambapo
wakati baba alikuwa anatoa hizo siri zote analeta, ameongea the same Jubilee government ambaye ni William Ruto, nani huyu wa Aden Duale, Kiburu, nani Murkomen, walikuwa wanasimama wakisema that Raila Odinga anaonea Jubilee government kinyongo wakati alikuwa anatoa hizo vitu zote.
nafasi.
Saizi tena mnalia mnataka arudi kucriticize the same government yenye mlikuwa mnakataa.
So the handshake,
Sikiliza, mbona haujanijibu?
I'm coming there, I'm coming there.
Mbona jitenga na ili hali wako pamoja?
I'm coming there. The handshake venye ilikuwa inabrandiwa, huh? It is not the way it is now. Unaona? Because pale walienda na personal interest. Just like all the politicians.
Uko na hint? Do you have any hint ya
Kidogo kidogo
Personal
kuonyesha
kidogo kidogo kidogo,
interest.
vile handshake
Unaona?
ako na nafasi huyu.
ilikuja?
Unaona? But suddenly after handshake, everything went quiet. Unaona? Hatujaisikia, you may think that the government is very perfect. But our government here for the very first time, their first time, everything was okay. Everything was okay. By that I can say that Dr. William Ruto is the work mind of the president. No. With the President Rice, with the deputy president, he can deliver very well. And they were perfecting very well.
You know, unajua, wacha nikukosoe.
They are doing their missions very well until Raila came.
Ukisema that the deputy president is the work mind, means Uhuru Kenyatta hana mind ya kuongoza nchi.
When Raila came, my friend, listen.
Kidogo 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 kidogo, mimi ndio nazungumza naye, ila nakuuliza kwamba wamekuwepo pamoja kwa muda huu mrefu, ambaye ni naibu wa rais na rais mwenyewe, wamekuwepo wakifanya kazi, na imefika sasa wakati azimio la naibu rais limeibuka na limechacha sana, ameanza kujitenga kutoka serikali na kusema kwamba kutofikia yale ambayo ni maazimio, kwamba yeye hakuwa mmoja,
A good leader listens. A good leader listens. You'll not be able to, yes. Ni kweli. My friend, Lamek, nilisema
na akasema kwamba handshake imelemaza sana shughuli na BBI imelemaza shughuli za serikali ama yale ambayo ni maendeleo.
ni kweli. Ni kweli. Bwana Lamek, ndio maana nimeanza kusema mambo ilikuwa inaenda vizuri sana mpaka handshake ikakuja. Handshake kuja ndio iliingililia uwasiliano kati ya naibu wa rais na rais. Na hapo ndipo tuliona naibu wa rais Daktari William Ruto ameanza kutengwa.
So handshake ikivunjwa saizi watarudiana.
Na venye alitengwa kwa sababu handshake, kama ni handshake, mbona ichukue watu wengine, iache wengine?
Okay, ikivunjwa saizi watarudiana.
It's supposed to be all inclusive. And not unless if it is
William Ruto atasikia vizuri.
Hapana.
inclusive, it's a fake handshake. No. If it's a handshake, it's supposed to bring Kipchumba Murkomen together, it's supposed to bring Raila together, it's supposed to bring all those leaders together. Si wengine kwa sababu you are not supporting us, tunawatoa kwa viti za bunge.
Lamek, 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 during the second Bomas, wakati BBI ilikuwa inakuwa endorsed, President Uhuru Kenyatta aliongea akasema hii handshake, wakati tulikuwa tunaenda handshake, William Ruto what part and part, hata mnaweza ingia YouTube.
That is not handshake. That is not what we want in Kenya.
Ukishindwa kuingia YouTube, ingia kwa page yangu utapata nimeweka hiyo clip.
Kulikuwa na versions mingi sana za BBI.
Aliongea yeye mwenyewe.
Unaona? Wanachukua version nzuri, wana change because it is personal interest, they want to put their things that are favoring them.
We are not siongelei mambo
Lakini
Mambo
ya naongelea
kidogo
ambayo William Ruto anataka
mambo, wacha nimalize, wacha
kidogo kidogo kidogo,
hawataki.
nimalize, wacha nimalize,
Unaona?
anamaliza, anamaliza, maliza, lakini ukimaliza tunamaliza.
wacha nimalize. Mimi nasema handshake.
Uko na sekunde 10 tu tunamaliza.
Nasema handshake. Uhuru Kenyatta alisema William Ruto what part and parcel of that handshake. Penye alipotelea ndiye ajui.
Good. Wacha nikwambie mahali alipotelea.
Sasa
Huwezi ukaforce mtu mwenye hataki kusupport handshake umwambie sasa nimekufunga kamba tuende kusupport handshake.
Wacha nikwambie mahali alipotelea. Wacha nikwambie mahali alipotelea.
shikilia hivyo jamani, maliza, uko na sekunde 10.
Unaona? Mahali alipotelea, eh? So far for now we have like 12 versions of BBI. Nakubali William Ruto was forefront information of the BBI. Lakini vitu zenye alikuwa anataka, what the commoners of millions of Kenyans wanataka,
Ukiongea BBI usiomit handshake.
Kidogo kidogo.
unaona? Mambo zenye alikuwa anataka. Of course, when you are talking
So alikuwa anataka
Kidogo kidogo
handshake, tukiongea
personal interest yake, alikuwa anataka personal
kidogo, uko
handshake, we will not
interest
na nafasi lakini, uko na nafasi lakini wewe uko na nafasi na uko na sekunde 10 tu kumaliza.
fail to talk. Ni kweli. Ni kweli. Hatutaongea mambo ya handshake tuache BBI nyuma. Unaona? Kwa hivyo venye nasema hapa, walienda wakachukua BBI ambayo inawafaa personal interest, wakaacha ambayo iko na maoni mzuri na mambo mazuri kwa Wakenya.
yenye ilikuwa wakaacha ile yenye ilikuwa inafaa William Ruto.
Unaona? Swali ni je, kwani kuliendaje?
Tuseme hivyo.
Is that a handshake that you want? That's a propaganda.
If it's a handshake, wacha tupatiwe handshake ambayo ina incorporate everybody na mambo ambayo wananchi wanataka. Si nyinyi viongozi, it is not a table of leaders.
Asante, asante. Tony Mugwire ni mwanasiasa pia, anawania kiti cha wadi pale katika kaunti ya Meru. Tutazungumza baadaye. Pia tumekuwa naye ambaye almaarufu anajiita sana Frank katika mitandao, lakini jina yake ni Jan Maobe, ambaye amekuwa akizungumzia kuhusu na kuchanganua siasa na siasa hapa nchini. Kwa hivyo tumekuwa na mseto wa siasa ambao tumekuwa tukiuzungumzia hapa, na pia unayapata matangazo haya yakirushwa kwako katika mitandao ya kijamii. Mjadala wa taarifa kuu unaletwa kwako kila siku saa 1 kutoka hapa Look Up TV. Jina langu ni Lameck Aungo. Tukutane tena katika makala kama haya.